Huku dunia ikiadhimisha siku ya wanawake duniani, mjini Mombasa, wanawake waliopitia dhulma za kijinsia walikusanyika kuadhimisha siku hii kwa kuoka keki aina mbalimbali, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwasaidia kujikimu kimaisha. Fatma Bugu alijumuika nao, lakini mwishowe akaiandaa taarifa hii.
Wanawake hawa walikusanyika kujadiliana kwa kina namna watakavyojikwamua kutoka kwenye vizingiti na vikwazo vinavyowazuia kushamiri, mojawapo ya swala nyeti likiwa dhulma za kimapenzi. Zainab Athman, mwanzilishi wa kikundi cha Hasef Haven ambacho husaidia wanawake wanaopitia dhulma, kwa ushirikiano na washikadau wengine amewaleta pamoja wanawake hao ili kuwapa mafunzo ya kuoka keki angalau kujipa riziki.
Pembe is really committed to helping the community through empowering people who are less fortunate in terms of maybe learning how to bake and cook.
Society ama culture inasema mwanamke akiolewa ni akae ndani ya ndoa yake regardless of what happens. So unaona tunapata cases wanawake wanatoka, maybe wengine wamekufa ama wengine they are deeply hurt.
Kikundi hiki huwasaidia wanawake kwa ushauri wa kukabiliana na msongo wa mawazo na kuchochea ushirika kamili wa wanawake pamoja na uongozi.
Hawa wanawake, no, we are not just empowering them katika skills, but they can also get help that they need.
Ujumbe ulioshamiri ni wanawake kusaidiana na kuinuana.
We shouldn't pull each other down. We need to rise together in order for our future generations.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.